Fedha.
Asante, tunaendelea waheshimiwa. Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Obama, kwa niaba ya Mheshimiwa Kakunda.
Wilaya ya Buhigwe ni wilaya ambayo upandaji miti haujafanyika vya kutosha. Je, serikali haioni kuwa kuna haja ya kuweka bajeti juu ya zoezi hilo? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, na Naibu Waziri Mheshimiwa Luhaga Mpina anajibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Albert Ntabaliba Obama, mbunge wa Buhigwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua kuwepo kwa changamoto kwa baadhi ya wilaya ikiwemo wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma kutokufanya vizuri katika zoezi la kupanda miti. Changamoto hizo ni pamoja na uhaba wa mbegu na miche na aina ya miche inayofaa kupandwa kwa kila wilaya. Aidha, swala la ukame, upatikanaji wa maeneo na ardhi ya kupanda miti, usimamizi dhaifu wa viongozi na watendaji na mwitikio mdogo wa jamii navyo huchangia kukwamisha zoezi la upandaji miti. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaona umuhimu wa kutenga bajeti kwa ajili ya zoezi la kupanda miti, na kwa kutambua hilo, Ofisi ya Makamu wa Rais mwaka wa fedha 2016-2017 imetenga shilingi bilioni 2 katika mfuko wa mazingira ambazo zitatumika kwa ajili ya zoezi la upandaji miti nchini. Aidha, tunahimiza halmashauri zote nchini na taasisi za umma na binafsi kutenga fedha kwa ajili ya kupanda miti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nitumie fursa hii kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge na wananchi wote kushiriki katika upandaji miti na utunzaji wa miti. Aidha, ni matumaini yangu ya kuwa waheshimiwa wabunge watakuwa mstari wa mbele katika kushiriki na kuhamasisha wananchi kupanda na kutunza miti ili kuifanya Tanzania iwe ya kijani.
Asante Mheshimiwa Kakunda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini naomba niweze kutoa maswali yangu mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, kwa kuwa amekiri kwamba wananchi wako tayari kupanda miti na kuna tatizo la vitalu vya miti, la kwanza, je, serikali itaweka lini bajeti na utaalamu ili kusudi vitalu vya miti viweze kuoteshwa katika kila wilaya hapa nchini ili wananchi waweze kupanda miti? La pili, miti mingi ambayo imekuwa inapandwa ni miti ambayo asili yake inatoka nje ya nchi, sio miti ya asili. Je, ni lini sasa serikali itaweka mkazo ili kusudi miti ambayo itaoteshwa kwenye vitalu ili hatimaye wananchi waipande iwe ni miti ya asili ambayo ni rafiki wa mazingira na rafiki wa maji? Asante sana.
Majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali ya nyongeza yaliyoulizwa na Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Kwanza, swala la vitalu na serikali kutenga bajeti, kama nilivyosema kwenye swali langu kwenye majibu yangu ya swali la msingi ya kwamba tayari tumeanza kutenga bajeti. Tumetenga bajeti kwa mwaka huu kwa kuanzia shilingi bilioni 2, na tunataka katika miaka ijayo ya fedha tuwe na wastani wa kutenga zaidi ya bilioni 20 kila mwaka ili kuweza kupanda miti inayostahili kitaifa. Na vile vile tumesema kwamba halmashauri zote zina jukumu pia ya kutenga fedha kwa ajili ya shughuli hii, na hivyo sasa katika mpango wa upandaji miti tuliouandaa wa mwaka 2016-2020 unabainisha haya na kwamba halmashauri zote zitawajibika kusimamia vitalu, kwamba tunakuwa na vitalu katika ngazi ya kata mpaka vijiji na kwenye taasisi kama shule, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata miche kwa wakati na wanapata mbegu kwa wakati. La pili ambalo amesema kwamba miti mingi inapandwa ni ya kutoka nje. Swala hapa sio kutoka nje. Swala ni kwamba tunapanda miti ya faida, yenye faida, na ndio wananchi tunawasisitiza wapande miti yenye faida. Kwa hiyo wataalamu wetu wote TFS wataalamu wetu wanaohusika na misitu pamoja na hawa wa mazingira wamefanya upembuzi wa kuona kwamba kila eneo linafaa kupandwa miti ya aina gani.
Kila eneo linafaa kupelekewa miti aina gani ambayo inaweza kustawi, lakini vile vile yenye faida kwa wananchi. Kwa mfano, unapopanda matunda, unapopanda mbegu za mbao, unapopanda miti ya mbao, unapopanda miti ya dawa, kikubwa ni faida tuwapelekee wananchi wetu, tuwaelekeze wataalamu wetu wapeleke miti yenye faida.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Susan Kiwanga.
Serikali imetoa baadhi ya maeneo ya vijiji vya jimbo la Mlimba, jambo ambalo limefanya wananchi kushindwa kuendeleza shughuli zao za kilimo na ufugaji na hivyo kuendelea kuwa masikini. Je, serikali itakuwa tayari kuwashirikisha wananchi ili kuweka mipaka kati ya maeneo ya kilimo na ya ufugaji na yale ya hifadhi ya taifa ili kuondoa mgogoro wa ardhi uliopo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Susan Limbweni Kiwanga, mbunge wa Mlimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu haijawahi kutwaa na haina utaratibu wa kutoa maeneo ya vijiji na kuyafanya kuwa maeneo ya hifadhi bila ya kuwashirikisha wananchi. Aidha, sehemu ya maeneo ya vijiji vilivyoko ndani ya kata 12 zilizotajwa yamo ndani ya eneo la hifadhi ya Ramsar ya bonde la Kilombero iliyotambulika na kuorodheshwa mwaka 2002. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la Ramsar la bonde la Kilombero ni mwendelezo wa hifadhi ulioanza na pori tengefu la Kilombero lililoanzishwa kwa sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 302 ya mwaka 1952 kupitia tangazo la serikali namba 107. Pori hili lilirithiwa na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 12 ya mwaka 1974 na kuboreshwa na sheria namba 459 ya mwaka 1997 baada ya taratibu zote za kisheria kukamilika ikiwemo ushirikishaji wananchi. Aidha, eneo hili ambalo ni chanzo kikubwa cha maji na lenye uwepo wa viumbe adimu duniani lina ukubwa wa kilomita za mraba 7967.35 sawa na hekta 795,735, sifa ambazo zinalifanya kuwa eneo la tatu kwa ukubwa lenye umuhimu wa kimataifa nchini. Mheshimiwa Spika, migogoro ya ardhi iliyopo baina ya wananchi wa vijiji katika kata zilizotajwa ambavyo vilianzishwa baada ya kuanzishwa kwa pori tengefu la Kilombero imetokana na hatua mbalimbali za ukiukaji wa sheria, kanuni na taratibu. Aidha, katika kutatua migogoro hiyo, serikali inaendelea kutekeleza yafuatayo. A. Kupitia mradi wa KiloWEMP unaotekelezwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kupitia upya mipaka, kuweka alama, kuchora ramani na kutunza kumbukumbu kwa njia ya kawaida, njia za kawaida na za kielektroniki. B. Kupitia mpango wa upimaji ardhi za vijiji vya wilaya ya Kilombero, Ulanga na Malinyi unaosimamiwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kukamilisha upimaji na urasimishaji wa ardhi ambapo mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji itaandaliwa na wananchi watamilikishwa ardhi kisheria. C. Kupitia kamati maalum ya kitaifa iliyoundwa kushughulikia migogoro ya ardhi nchini, kufika katika maeneo ya Ramsar na pori tengefu la Kilombero na kutekeleza majukumu yake katika kutatua migogoro kwa kuwashirikisha wananchi kama ilivyo kwa